Jadi yetu si hadithi, ni kasa au mwanzo wa kila mtu. Janadi ndiyo mtu wa kwanza na mkewe. Jaa ni mwanzo wa mtu wa kwanza, udongo na madini vikapewa uhai hiyo zamani sana.
Ndiye akaja, ubavu kawa uzima, mapenzi yakazaa kizazi cha watu dunia nzima.
Tulipewa mwanga, tukafundishwa njia, maisha ya kweli yenye uhalisia 100%, lakini tukasahaulishwa tulipotoka, tukachagua njia zisizo na mizizi ya tulipotoka. Tulipotea, tukafuata upepo, sauti za mbali zikatuvuta pole pole,
lakini ndani kuna mtu anaita,
rudi nyumbani, usikimbie tena.
Jadi yetu ndio asili yetu, tulipoanzia ndipo nguvu yetu. Tukiacha njia ya wazee wetu, tutapotea sisi na vizazi vyetu. Jadi yetu ni mwanga wa kweli, sio hadithi, ni ukweli wa kuishi.
Rudi kwenye mizizi, usiogope.
Hapo ndipo roho itapona polepole.
Diagambadae ni sauti ya muujiza iliyofundisha ukweli wa kila kilicho anza hii elimu yote ya nje na ndani ya mbingu, visivyoonekana na vinavyoonekana kwenye mbingu. Mtu wa kwanza alijua nyingi siri. Maisha hayakuwa mchezo, bahati nasibu. Lakini leo sasa tunachanganya njia kwa kufuata malaika, majini, tukapoteza utu wetu halisi. Tunarudi lini? Au tumeamua kupotea milele? Sauti bado ipo inaita, lakini je, tunaweza kusikia? Mwami Lokoko anaita kizazi, rudi kwenye kweli, acheni hizi njia za uongo wazi. Wazee walijua, walituachia taa, sasa ni juu yetu kuwasha, kuiacha izimike taa.
Jadi yetu ndio asili yetu, tulipoanzia ndipo nguvu yetu. Tukiacha njia ya wazee wetu, tutapotea sisi na vizazi vyetu.
Jadi yetu ni mwanga wa kweli, sio hadithi, ni ukweli wa kuishi. Rudi kwenye mizizi, usiogope.
Hapo ndipo roho itapona polepole.
Jadi yetu ndio asili yetu, tusipoilinda tutapoteza utu wetu. Kizazi kijacho kinatutazama. Je, tutawaachia nuru au giza la zama? Jadi yetu ni mwanzo na ndio mwisho. Sende Asupri dewo ochi.